Niambie habari za huko.
Nzuri za kwako.
Safi.
Mpenzi wangu, mimi ndo nimekuja, tuzungumze.
Tuzungumze nini tena?
Unafikiri utani? Ni kesho unaolewa.
Unapenda kuolewa? Hebu njoo.
Tuone. Fanya kama vile mpigie afu jaribu kama vile unataka kufanya naye biashara ya friji, kwa sababu JC hapa anaonekana anafanya biashara ya friji.
Na hiyo ndio ilikuwa nzuri.
Kwa hiyo jaribu kama unataka kufanya naye biashara ya mafriji afu umsikie tujue yuko wapi.
Tuambie nahitaji mafriji. Halo.
Halo? Safi, nani?
Masunga?
Unasemaje? Hai, haina shida unapata tu. Sijui ulikuwa unataka ya size gani? Kuna makubwa, kuna madogo, kuna freezer, kuna friji za kawaida. Wewe unataka aina ipi?
Nahitaji tuonane. Nahitaji tuonane kabisa. Ili nikupe na sample ya mafriji ninayohitaji. Kwa mtu mwingine hamna, mimi nakuhitaji wewe mwenyewe. Tuonane ili nikuambie hizo sample zangu ninazohitaji za mafriji ili tuweze kuongea.
Unajua wewe unachokifanya ndugu yangu ni kizuri, sio kibaya. Sema tu una papara. Unajua? Sasa unamuulizaje hivyo hata yani kwa sababu mtu wewe huyo hakujui. Unajua? Alafu wewe unaingia moja kwa moja nataka tufanye biashara ya friji. Anaweza akakushtukia. Hebu leta hiyo namba kwanza tujaribu kumcheki tu. Tumpate.
Namba yake hii hapa.
Hii tufahamu alipo. Tutafahamu tu alipo.
Halo. Niambie boss. Habari za huko? Unakuja kufanya? Unakuja lini mjini? Eh? Ah, huko hatujambo. Unasemaje huko? Eh. Mimi labda nategemea labda wiki ijayo nadhani nakuja.
Halo. Amerudi hotelini? Basi nakuja sasa hivi hapa.
Unajua tena mambo ya wanawake haya. Nimeshachukua simu huko naambia mnunulie friji. Sasa sikiliza, wewe endelea kuiangalia hii namba. Ukiipata utanipigia.
Basi haina shida.
Haya.
Sasa hujalipia mzee huduma.
Haina shida hiyo.
Unadhani tunafanya free hivi mzee?
Hamna shida.
Tumia ada hivi mzee.
Haya.
Shukrani sana mzee.
Utanipigia basi sawa.
Haina noma, haina.
Si nipo honeymoon. Sasa umefuata nini huko? Au umekuja na mume wako uje kumsolesha hapa?
Mbona uniamini? Yeye ameondoka na mimi nimekuja kwa ajili ya namba yangu.
Mimi sitaki tena kuwa na wewe. Kwanza namba yangu umempa nani?
Namba yako ni hii.
Hebu leta simu yako. Unaona namba ya nani? Namba ya nani? Nilijua tu umempa namba yangu mume wako.
Masunga, mimi sielewi. Na sijui ameipataje.
Hiyo namba yangu mimi ni mpya. Mimi sijampa mtu yoyote zaidi yako.
Hivi, wewe mwanaume upendweje labda?
Nimekwambia hivi, sitaki mambo ya kupenda. Kwanza hivi nimeshaniharibia maisha yangu. Sitaki tena. Nimeshakwambia utoke humu ndani.
No. Yaani tena, kwanza nikwambie kitu, yaani ukikasirika hata upendezi. Wewe nipe nilichokifanya. Bila hivyo.
Kama kawaida.
Vipi?
Safi tu. Kuna binti ameingia hapa sasa hivi, nimemleta mimi dereva bodaboda, nilikuwa basi kwa sababu njiani.
Yupo chumba namba 3 Mwaloni kulia kwako hapa, ingia tu utampa, haina shida, ngojea.
Basi nashukuru sana.
Ah, poa.
Bwana hivi. Si nimeshakwambia lakini utoke.
Lakini kwa nini unaogopa kitu kidogo tu? Eh? Hata kama na namba yako atakupata wapi? Alafu unajua kitu kingine? Unajua nakupenda kwa sababu gani? Mimi na namba yako.
Nini? Una?
Usiogope. Usiogope hicho kitu kidogo tu. Kama huwezi kulea nitamsakizia mume wangu. Na ukishakuwa tayari nitamweleza ukweli kuwa nina.
Hivi unaita masiara.